Mwonekano wa kutisha. Miili 17 ya watu wa kila rika, wazee, vijana na hata kichanga cha miezi 7 ikiwa imeachwa baada ya kukatwakatwa kwa mapanga. Hata mifugo haikusalimika.
Anaua wanawake, anaua watoto wanaonyonya, anakata ng'ombe, anakata nini. Jamani, Mungu yupo.
Ni nani aliyefanya unyama huu na kwa nini? Ni asubuhi ya Februari 16 mwaka 2010 ambapo wakazi wa Buhare Musoma waliamka na tukio hili la kutisha. Familia ya Kawawa Kinguye iliuawa kwa kukatwakatwa mapanga. Hofu, mashaka na simanzi. Wapelelezi wa polisi wakaanza kutafuta ni nani aliyefanya unyama huu. Kila taarifa ilikuwa ya muhimu.
Kila yoyote aliye na taarifa ya tukio hili, waliofanya tukio hili, tunaomba tafadhalini wananchi mtusaidie, vyombo vya dola, tunaomba taarifa ya aina yoyote, sisi tutachambua mpaka tuwapate wale waliohusika.
Kambi ikapigwa kusoma mazingira ya mauaji na kutafuta viashiria vyovyote vinavyoweza kuwawezesha wapelelezi kuwafahamu wauaji. Taarifa ya kwanza na ya muhimu zaidi inatoka kwa binti mdogo aliyesalimika katika mauaji hayo. Binti huyu alimsikia baba yake akipiga kelele, "Diwani, umekuja kuniua." Diwani ni nani na anatoka wapi? Mbwa wa polisi wanaletwa, wanafunguliwa na kuanza kunusa kila kitu katika eneo la tukio. Polisi wanaingia mtaani kufanya msako. Hakuna jiwe linaloachwa bila kuguswa. Msako unaendelea. Polisi wanafika katika kijiji jirani cha Nyegina, takriban kilomita 5 kutoka eneo la mauaji. Wanakutana na mtu mmoja anayeendesha baiskeli huku amembeba mtoto. Mbwa wa polisi wanamrukia mtu huyu, ikimaanisha harufu alionayo ilikuwepo katika eneo la tukio. Huu unakuwa ni upenyo wa kwanza wanaoupata polisi siku hiyo hiyo ya mauaji, yaani Februari 16 mwaka 2010. Mtu huyu aliyekamatwa anajulikana kama Alois Nyabasi Nyakumu, ambaye alikuja kutambulishwa kuwa ndiye diwani aliyetajwa na mtoto aliyesalimika. Alois anawekwa mtukati katika mahojiano. Anamtaja Mugaya Jumanne Masemele maarufu kama Juma Mgaya. Polisi wanamkamata Juma Mgaya, ambapo naye anataja watuhumiwa wenzake. Katika kutajana, watuhumiwa 9 wanakamatwa. Watuhumiwa waliokamatwa ni Juma Mugaya, Alois Nyabasi Nyakumu, Nyakangara Wambura Bisaro, Marwa Maua Mgaya, Nyakangara Masemele Mgaya, Sadok Alphonse Ikaka, Kumbata Buruai, Ngoso Mgendi Ngoso na Sura Bukaba Sura. Je, ni nini kilitokea na ni nini msukumo wa mauaji hayo? Wapelelezi wanawahoji watuhumiwa na kujaribu kutengeneza mlolongo wa matukio mpaka siku ya mauaji. Chanzo cha mauaji hayo ni kisasi juu ya tukio lililotokea mnamo mwaka 2005. Kawawa Kinguye akiwa nyumbani anapiga ukunga baada ya kuona watu watatu nje ya nyumba yake aliowadhania kuwa ni wezi wa mifugo. Watu wenye hasira kali wanajitokeza na kuwaua watu hao.
Moja ya mtu aliyeuawa ni Fredi Mgaya kutoka kwenye familia ya Mgaya. Ndipo familia ya Mgaya wanaamua kulipiza kisasi dhidi ya Kawawa Kinguye. Tukio la kwanza linafanyika mwaka 2006. Watu wawili wa familia ya Kawawa wanauawa. Hata hivyo, Kawawa anasalimika. Februari 2010, kikao cha kwenda kulipa kisasi kinafanyika. Watu hao wanadhamiria kuteketeza kabisa familia ya Kinguye. Majira ya saa 6 usiku wa Februari 16 mwaka 2010, watu hao pamoja na wengine wanatoka kuelekea eneo la mauaji. Wanaingia nyumba ya kwanza ya Kawawa Kinguye. Nyumba hii ilikuwa na watu wapatao 10. Wanamuua Kawawa pamoja na wanafamilia wake wengine 7, akiwemo mtoto wa miezi 8. Mtoto wa Kawawa mwenye umri wa miaka takriban 5 anakuwa mmoja wa watu wawili waliosalimika. Wauaji hawa wanaenda kwenye nyumba inayofuata, nyumba ya Morris Mgaya. Watu 6 wanauawa, mmoja akiachwa majeruhi. Waliosalimika katika nyumba ya tatu, nyumba ya Bibi Dorika Mgaya, mama wa Kawawa, wanasimulia kuwa walipoanza kusikia mayowe na vishindo vya watu wakija mlangoni, Bibi Dorika aliwaambia wajukuu wake kuwa atakufa pamoja na wanawe. Shuhuda anayesimulia alijificha uvunguni wakati wauaji wanaingia na kuwacharanga kwa mapanga watu wote watatu ambao hawakujificha, akiwemo Bibi Dorika Mgaya. Pamoja na watuhumiwa kukiri kwa maandishi, polisi waliwasilisha vitu kadhaa kama ushahidi mahakamani. Ushahidi huu ni magodoro mawili, simu ya Nokia na shati la rangi ya bluu ambao ulisemekana kukutwa nyumbani kwa mshtakiwa namba 3, James Mgaya Magigi. Katika ushahidi wao polisi wanasema DNA zilizopimwa kwenye magodoro zilikutwa na vinasaba vinavyofanana na marehemu Kawawa, mkewe Buki na mtoto wao mdogo Nyenyama. Binti Maria Kawawa ambaye ndiye aliyesalimika pia aliweza kutambua moja ya godoro ambalo lilikuwa na kava la rangi ya bluu na chapa ya Tanform. Ushahidi mwingine ni suruali moja nyeusi, tracksuit moja ya kijivu, jaketi na shati jeupe lililoandikwa Paradigm. Hivi vilikutwa katika makazi ya mshtakiwa namba 7, Kumbata Barua. Shati lenye maandishi ya Paradigm liliweza kutambuliwa na mmoja wa majeruhi akidai kuwa shati hilo ni la mmoja wa watu waliouawa. Ushahidi mwingine ulikuwa ni sime iliyokutwa nyumbani kwa mshtakiwa wa kwanza ambaye ni Juma Mgaya, na kwa mujibu wa polisi, DNA ilipopimwa ilikutwa na vinasaba vinavyofanana na eneo la tukio. Katika ushahidi wao, watuhumiwa walikataa maelezo yao ya kukiri makosa, wakidai kuwa waliteswa vikali na polisi na kulazimishwa kusaini maelezo. Pia watuhumiwa walieleza kuwa hata majina yaliyotajwa walipewa na polisi, huku wakisisitiza kuwa hawakujuana kabla ya kukutana mahabusu. Watuhumiwa waliokutwa na vitu mbalimbali walikana kutokuwa na vitu hivyo. Utetezi mwingine uliotolewa na watuhumiwa ni juu ya alibi, kuwa hawakuwa eneo la tukio, yaani kila mtu alikuwa maeneo mengine ya mbali. Ili kosa la mauaji lithibitike kutendeka, ni lazima kuwepo na uhakika usio na shaka, yani beyond reasonable doubt, kwamba watuhumiwa ndio wametenda kosa hilo. Mahakama kwa kufuatilia maelezo ya jamhuri, mashahidi, watuhumiwa na utetezi, ikatoa maamuzi. Katika hukumu, mahakama ikapitia vielelezo ikiwemo maelezo ya watuhumiwa, ambapo mahakama ilijithibitishia kuwa sehemu ya maelezo hasa ya namna mauaji yalivyofanyika yanaendana na uhalisia wa mazingira, na kwa namna yoyote lazima aliyetoa maelezo alikuwepo katika eneo la tukio. Mahakama ikapitia hoja ya alibi, yaani watuhumiwa kusema hawakuwepo katika eneo la tukio. Mahakama ikajiridhisha kuwa hakukuwa na jitihada zozote za kuhakikisha uthibitisho wa alibi, kwamba ni rahisi kwa mtu yeyote kuthibitisha hakuwepo mahali fulani, ila watuhumiwa hawakujaribu kuthibitisha mahali walipokuwepo. Baada ya mahakama kupitia ushahidi wote, mahakama iliamua kuwa mtuhumiwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa tano, Wa sita na wa saba wana hatia, hivyo wakahukumiwa kunyongwa hadi kufa. Mtuhumiwa namba 4, 8 na 9 wakaachiwa huru baada ya jamhuri kushindwa kuthibitisha bila shaka kuwa walihusika katika mauaji.